Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia faida na darsa zinazopatikana katika vita vya Uhud, tukaangazia mambo kadhaa wa kadhaa. Haidhuru kuipitia tena kueleza mafunzo yanayopatikana katika darsa katika vita vya Uhud. Tulitaja vita vya Uhud, Waislamu waliweza kushinda mwanzo, lakini baadaye mizani ikabadilika, wakashindwa katika mwisho wa vita, mpaka akaumizwa sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika ibra au ni funzo kwetu tunayofaidi kutoka darsa katika sira katika vita vya Uhud, tulisema kwamba vita hivi viliweza kubainisha umuhimu wa kumsikiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ikabainisha maafa ya kutomsikiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo aliyoambia Mtume Mwenyezi Mungu fanyeni, na yale ambayo amewakataza epukaneni nayo. Na tumeonywa tusimuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tunamaasi namna gani? Yale anayotuambia hatufanyi, na yale anayotukataza tunayafanya. Mambo kama haya yakipatikana katika maisha yetu, Allah anatuonya katika Suratu An-Nur, asema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Allah anasema nawaonya, na iwe ni onyo kali kwa wale ambao watakaomkhalifu mtume wangu, ya kwamba wao wakiendelea kufanya vile alivyokataza mtume Mwenyezi Mungu, na wakiendelea kufanya yale ambayo waliokatazwa, na wakiendelea kukataa kufuata maamrisho yake, fitna itapatikana na adhabu itawafikia. Ayuha almu'min, vita vya Uhud ni mfano mkubwa ya maafa ya kutomsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu ilikuwa iko sawa, vita walikuwa wameshinda, lakini walivunja amri moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, musishuke kutoka hiyo jabali. Tukishinda musishuke, tukishindwa hata mukiona kwamba tumekuwa ni wenye kukatwa katwa chini, bado musishuke. Wao kuvunja amri hii, mizani ikabadilika, waliposhuka walioshuka wakabakia wachache, wakauliwa, Waislamu wakajiwa kwa nyuma wakamalizwa. Ayuha almu'min, funzo kubwa iliyopatikana katika vita vya Uhud ni kwamba watu hawatawahi kufaulu ikiwa watamuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, na watu kuingia peponi imefungamana na kumsikiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadith asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, watu wangu katika umma wangu wote wataingia janna, ummatu Muhammad wote wataingia janna katika pepo ya Mwenyezi Mungu, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa, atasema sitaki kuingia peponi. Qila man yaba ya Rasulallah, masahaba wakasema ya Rasulallah, ni nani ambaye hataki kuingia peponi? Nani ambaye katika umma wako atakataa kuingia peponi? Mtume sallam akawapatia formula moja, akaeleza man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii, atakayefuata vile ninavyomwambia na atakayeachana na yale ambayo namkataza ataingia janna.
Waman asani faqad aba, na yule atakayeniasi namwambia fanya jambo fulani, amekataa kulifanya, epukana na jambo fulani, akawa ndo yuakimbilia kulifanya, faqad aba, huyu ndo amekataa kuingia janna ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika funzo katika vita vya Uhud ni kuonesha, funzo kubwa ni kuonesha ya kwamba sisi katika ummatu Muhammad hatutawahi kufaulu ikiwa tutamuasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatufaulu duniani na hatufaulu kesho akhira. Ayuha almu'min, katika tulitaja katika funzo katika vita vya Uhud ni kwamba ni kuonesha ya kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu wanapoenda kupambana na watu wa batil, mizani hubadilika. Kuna mara hushinda na kuna mara hushindwa. Kadhalika sisi waumini, sunna hii itabakia na sisi katika maisha yetu mpaka siku ya Kiyama, madamu sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipo wakati tutashindwa na ipo wakati tutashinda. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wa tilka al-ayamu nudawiluha baina nnas, na hizi ndo siku ambazo mtakuja kuziona kwamba itakuja mtabadilishwa, mara nyinyi mko juu, mara mko chini. Mko juu katika uongozi na mara mtakuwa chini, nyinyi ndo mnaongoza. Utakuwa katika maisha yako kuna wakati una afya, lakini mara itabadilika, kuna wakati utakuwa mgonjwa. Kuna wakati Mwenyezi Mungu atakupa mali na kuna wakati waweza kufika hali wewe mwenyewe uliokuwa ukitoa zaka, wewe ndo unapewa zaka, ama watoto wako ndo wanapewa zaka. Na hivi ndo ilivyo sunna ya Mwenyezi Mungu, na hakuna hali ambaye inaidumu kwa mwanadamu. Si kila siku utapata ushindi, si kila siku utapata riziki, si kila siku utakuwa na afya, na si kila siku utakuwa mgonjwa, na si kila siku utakuwa maskini, na si kila siku utakuwa kushindwa. Lazima mizani ibadilike. Ayuha almu'min, katika funzo tuliyopata katika vita vya Uhud ni kuonesha, tuliyotaja ni kuonesha hii ni ishara kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika mitume wa Mwenyezi Mungu waliopita walikuwa wakishinda na wakishindwa, na hivyo ndio ilivyokuwa hali yao, lakini mwisho huwa wao ndo wanashinda. Wal aqibatu lilmuttaqin. Na waumini na wasiokuwa waumini wakishindana, itakuja waumini watashinda na itakuja makafiri watashinda, lakini the end, mwisho ni kwa waumini. Na hii ndo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ilikuwa ni swali ya Herakl. Herakl ni kiongozi wa Rome, nchi ya Roma. Alipoandikiwa barua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamfanyia da'wa na aingie katika dini, alikuwa yuko tayari, bali akamwita Abu Sufyan akauliza maswali juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu asema ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu nieleze juu yake. Akaulizwa specific questions, maswali maalum yenye kubainisha kama kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ama si mtume. Miongoni mwa maswali alimuuliza Abi Sufyan akamwambia, hal qataltumuh, je, mumemuua nyinyi? Afwan, mumewahi kupigana nyinyi Quraish na yeye, mumewahi kupigana? Abu Sufyan akasema naam, ishajiri vita baina yetu, vita vya Badr, vita vya Uhud, vita vya Khandaq. Qala naam. Kisha Herakl akamuuliza, kaifa alharbu bainakum wa baina, vipi vita baina nyinyi na wao? Qala sijal yudalu alaina almarra wa nudalu alayhi alukhra, asema ni mara mara, mara anatushinda mara tunamshinda. Alitushinda Badr tukamshinda Uhud. Hivyo ndo ilivyo. Alisema ukweli Abu Sufyan. Herakl ambaye ni katika ahli alkitab amesoma Injil akasema kadhalika rusulu tubtala, na kweli hivyo ndo ilivyo mitume ya Mwenyezi Mungu hupewa mtihani, mara hushinda na mara hushindwa.
Lakini akamwambia Abu Sufyan, na kuonya, ikiwa huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwambia thumma takunu lahumul aqiba, jua ya kwamba mwisho wao ndo watakuwa ni wenye kushinda. Na Herakal akaenda kuuliza maswali moja baada nyingine, moja baada nyingine, kwa sababu alipopata barua akauliza, hebu nitafutieni kama kuna Mwarabu ametoka huko Makka. Akaitiwa Abu Sufyan akamuuliza maswali kadhaa, na hili swali lilikuwa miongoni mwa maswali aliyomuuliza. Alipoenda na kabla alipoenda akamwambia, lau angekuwa mbele yangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningemuosha miguu yake kwa mikono yangu, kwa sababu huyo kweli ni mtume wa Mungu. Akaenda zake Abu Sufyan, kisha akawaita viongozi wa kanisa waliokuwa pale, akaamrisha wanajeshi wafunge milango, hakuna mtu kutoka na hakuna mtu kuingia. Kisha akawaambia, nimepata hii barua na nimeuliza juu yake, na mimi naona huu ni mtume, naona tumfuate. Wale viongozi wa Roma wakakasirika, wakasema haiwezekani, mpaka wakaleta fujo, wakawa wanatoka wanafika katika milango, wakaona milango imefungwa. Na kweli Herakal alitaka kuwa Muislamu. Akawaita alipoona namna walivyokuwa ni wenye kupinga fikra yake na yeye ndo kiongozi, akawaita akabadilisha lugha, akasema nilikuwa nawaangalia, nataka kujua kama mtabakia katika dini yenu kisawasawa ama mtamfata mtu yoyote anayoita katika dini. Nilikuwa nawajaribu na mumepita mtihani. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ujumbe, akasema mapenzi ya dunia imemzuia yeye kuingia katika Uislamu, kupenda cheo na dunia, na akawa amebeba dhambi yake yeye ya kutosilimu na dhambi ya kila aliyekuwa chini yake katika uongozi wake, na atafanywa hisabu ya adhabu Jahannam. Yeye hakuingia katika Uislamu, na pia yeye kwa kiongozi waliokuwa chini yake wote ambao hawakuwa Waislamu, akazuia dini ya Kiislamu kuwafikia, watamshika Herakal siku ya Kiyama. Katika sababu, tukataja katika sababu na hikma katika vita vya Badr, katika vita vya Uhud, tukasema ni kubainisha nani ni mu'min na nani ni munafiq, aliyekuwa mwongo. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu walikuwa wanajua kwamba kundi ni mbili, ima ni Mwislamu ama ni kafiri, bimaana kafiri asiyekuwa Mwislamu. Hawakujua kwamba kuna kundi ya tatu imeanza kuwa. Na vita vya Uhud ilifungua macho ya Waislamu, wakasema hebu ngojeni, kumbe kuna kundi ya tatu ambayo tulikuwa hatujui. Na tukaeleza katika vita vya Badr kulikuwa na watu walikiishi Madina, walikuwa wao hawakuwa katika dini ya Kiislamu, lakini baada ya vita vya Badr aliposhinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili hali walikuwa hawajajiandaa vizuri na wako katika mapambano, Mwenyezi Mungu akashukisha malaika wakapata nusra. Kuna watu wakasema madamu wameshinda, wacha tujifanye tuko na yeye, wakatangaza Uislamu wao. Na Waislamu wengi walikuwa hawajui kwamba kuna kundi hii ya watu ambao wanadhihirisha Uislamu lakini ndani wao ni makafiri. Baada ya vita vya Uhud, kwa sababu walienda jeshi 1000, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akarudi na wanajeshi 300, wakabakia 700. Na baadaye walipoona kwamba hawa wamerudi, alafu namna walivyokuwa wakizungumza katika baada ya vita vya Uhud, Waislamu wakazinduka, wakajua ya kwamba kundi si mbili tena, kundi ni tatu. Mu'minin ambao ni wana imani, wanadhihirisha imani katika moyo wao na wanadhihirisha imani katika nyuso zao. Alafu kuna kufar ambao wanadhihirisha ukafiri ndani ya nyoyo zao na wanadhihirisha ukafiri katika mwili wao, inside and outside, ndani na nje.
Lakini wakajua kuna kundi ya tatu ambao wanadhihirisha wana ukafiri ndani mwao, lakini wanadhihirisha Uislamu kwa nje. Na hii haikujulikana mwanzo, hawakupatikana ila baada ya vita vya Uhud. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu walipata nguvu baada ya vita vya Badr, afwan, watu wakaingia katika Uislamu, wakaona Waislamu watapata nguvu, watu wakaingia katika Uislamu. Kuna wale waliingia kidhati na kuna wengine waliingia kinafiki. Hali kama hiyo, Waislamu wengi walikuwa hawajui kuna kundi ya tatu. Ayuha almu'minun, nilitaja katika darsa iliyotangulia, Mwenyezi Mungu akataja hizi kundi tatu katika Qur'an. Mwanzo wa Suratul Baqara, nenda kaangalie. Mwenyezi Mungu azungumza juu ya mu'minun, Mwenyezi Mungu azungumza juu ya al-kafirun, kisha Mwenyezi Mungu azungumza juu ya almunafiqun. Katika aya 10 za kwanza Mwenyezi Mungu ataja wote watatu. Ayuha almu'min, jua ya kwamba vita hivi vilikuwa ni vita vyenye kubainisha nani ndo Muislamu na nani ndo aliyekuwa mkweli kwa imani na nani ambaye ni munafiq aliyekuwa ni mwongo katika imani yake. Mwenyezi Mungu, nitatajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Baqara, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hii ni waumini. Kisha Mwenyezi Mungu ataja kundi la pili, innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatan fahum la yu'minun wa lahum adhabun alim. Kisha Mwenyezi Mungu azungumza juu ya kundi ya tatu. Kundi ya tatu, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wanasema kwa ulimi, wama hum bimu'minin, wama hum bimu'minin. Sasa hapo waumini wakajua, tumejua sasa kwamba kundi ni tatu na si mbili. Kisha baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwatajia ishara na dalili ya munafiq. Mtajuaje huu ni mnafiq? Akawaambia mkiona alama hizi, hizi ni ishara za munafiq. Nilitoa ahadi nitakuja nizungumzie khutba juu ya munafiqin na alama zao, ili tuepukane nao, ili tuepukane nao, na hawa watakuwepo mpaka siku ya Kiyama. Ayuha almu'min, kumalizia katika faida ni nyingi nimetaja, lakini nitamalizia kwa hii. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia kwamba waumini pia ilikuwa ni fursa Mwenyezi Mungu kuchagua watu katika sifa za daraja, daraja za watu wa janna. Daraja ni nne, kundi ambazo zitaingia janna. Tukisema katika Suratul Fatiha, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze katika njia iliyonyoka, njia ambayo waliofuata wale ambao uliowaneemesha. Na hao walioneemesha Mwenyezi Mungu atueleza kwingine akisema ya kwamba hawa ma'alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sasa hawa shuhada walipatikana katika vita vya Uhud sana kuliko vita vya Badr. 70, 64 katika Al-Ansar na wasita katika Quraish. Miongoni waliokuwa katika Al-Muhajirin Afwan, 64 ni katika al-Ansar na 6 ni katika Muhajirin. Na wale ambao walikuwa katika Muhajirin, mmoja wao mathalan ni Hamza ibn Abdul Muttalib, na yule mathalan katika Ansar mfano ni Abdullah ibn Haram radhiyallahu anhum wa ardhah. Na tuliangazia hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina na namna alivyopokewa. Siku ya pili waliingia Jumamosi jioni, usiku wakapumzika. Ilipofika asubuhi, ambaye ni itakuwa ni Jumapili, waliingia Jumamosi jioni wakalala. Siku ya kufuatia alfajiri yake siku ya Jumapili, the following day, walilala usiku peke yake. Asubuhi wakiswali fajr, Bilal akaamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapewa amri, akaambiwa wale ambao waliohudhuria vita jana, waliohudhuria mapambano jana katika Uhud, wajiandae, kuna vita mpya imetokezea, mapambano mapya. Na hii ghazwa hujulikana kama ghazwati Hamra al-Asad. Kwa nini Mtume alijiandaa? Anaambia waliojiandae, wale ambao waliokuja katika vita wajiandae. Na kwa nini aliweka sharti wale ambao waliopigana peke yake ndo wanaruhusa kuwafuata? Sababu ni kwamba, kwa nini wanajiandaa? Kwa sababu Abu Sufyan, kama ilivyopokewa katika Sunan an-Nasai al-Kubra bisanadin sahih, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, lamma ansarafa al-mushrikuna an Uhud wa balaghu ar-Rawha, wa mushrikin walipotoka Uhud wakijua kwamba wamemuua Mtume Muhammad na wameua Waislamu, wakarudi zao. Walipofika sehemu inayojulikana kama Rauha, qalu, wakawa ni wenye kuambia Abu Sufyan akiwa miongoni mwao, wakapata habari ya kwamba Muhammad hajauawa. Qalu la Muhammadan qataltumuh wala alkawa'iba ardaftum bi'sa ma sana'tum irji'u. Wakawa ni wenye kuambiana Muhammad hamujamua, na wale wasichana wadogo wadogo wa Madina ambao tungewaua waume zao tungewachukua kama wake zetu, hatujachukua. Kwa hivyo tumetoka tumeenda Uhud, tumefaidika nini? What is the point? Turudini, turudini, twendeni tukapambane, tuhakikishe tumemua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, hizi habari zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba jeshi wamefika Rauha, wamepiga U-turn, wanakuja Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipomfikia haya, salat al-fajr asubuhi, baada ya fajr, habari hizo zilipofika asubuhi, Mtume akamuita sallallahu alaihi wasallam, akamuita Bilal radhiyallahu anhu. Falamma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-subha, amara Bilalan radhiyallahu anhu an yunadi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'murukum bitalab al-adu. Mtume wa Mwenyezi Mungu anawaamrisha, tokeni twendeni tukapambane na maadui, lakini kulikuwa na sharti moja, wala yakhruj ma'ana illa man shahida alqitala bil ams, asihudhurie katika mapambano ila yule ambaye aliyehudhuria katika vita jana. Kama you did not take part in the war, don't come. Hikma iko wapi? Nani anaweza kusema hikma iko wapi? Naam. La, qasdi limadha manaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yahdhura fi alqital man lam yahdhur al-ams bilqital? Manaa ahad an yusharik ma'ahum. Ahsant, ahsant, jazakallah khair. Katika hikma Mtume kukataza kama hukuja vita jana usije, ni ili munafiqin wasiingie tena. Jazakallah khair. Munafiqin walikuja katika vita, walipoona vita wakarudi 300. Hawakuhudhuria katika mapambano, walikuja wakarudi.
Sasa hikma ni kwamba maadamu wale munafiqin hawakuja katika vita, hakutaka wajiunge sasa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui ni nani ndo munafiq. He didn't know, kwa sababu hajui yaliyomo ndani ya moyo wa mtu. Kunaye wawili watatu walikuwa wanashaka nao, lakini he didn't know huyu ni munafiq, huyu ni munafiq, hakujua mpaka baadaye zikashuka majina ya munafiqin list 1 2 3 4. Jibril aliposhuka naye akamwambia, ya Rasulullah, jua huyu ni munafiq, huyu ni munafiq. Majina mengine labda hata hakutarajia, huu pia ni munafiq, huu ni munafiq. Allah amekwambia. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuita Hudhaifa al-Yamani, amuita njoo, andika list ya munafiq, huu ni munafiq, huu ni munafiq, huu ni munafiq. Hivyo ndo ilivyokuwa. Alhasil, hikma ndo hiyo. Hakutaka munafiqin waje kwa sababu walikuwa hawajui nkina nani, lakini kitu kimoja alikuwa yuwajua ni kwamba hawakuingia katika vita jana. That's one thing he knew. Lakini kulikuwa na sahabi mmoja ambaye hakuja katika vita, na watu wameambiwa, wewe watu kama wewe wajua hukuja jana usije, lakini alitaka kuja, naye si mwingine ni Jabir ibn Abdullah ibn Haram. Na Jabir na Abdullah ibn Haram ni baba na mtoto, wote walitaka kwenda katika vita vya Uhud. Na Jabir akawa ni mwenye kupewa wasia na babake, amwambia nadaiwa deni na mtu fulani. Akamwambia mimi naona hivi vita mimi nitakufa. Na ikawa kweli mtu wa kwanza aliyeuawa katika vita vya Uhud ni Abdullah ibn Haram as-sahabi al-jalil radiyallahu anhu. Kisha babake kabla kuingia katika vita akawa mpatia wasia, akamwambia wewe ndo kijana wangu na hakuna ninayempenda katika dunia hii baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama ninavyokupenda wewe. Mimi na wewe hatuwezi kwenda sote, lazima mmoja abakie. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameacha wasichana wa 9, wengine riwaya nyingine wasichana wa 7, dada zake. Jabir bin Abdullah asema akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yuataka kwenda katika kundi hao watu 70. Faqal ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna abi, kwa hakika babangu, khallafani ala akhawati li 7 au qala 9. Babangu mimi nataka kuja, lakini alinilazimisha nibakie nyuma kwa sababu ya dada zangu wa 7 au wa 9 kulingana na riwaya. Waqala, na babangu aliniambia, ya bunayya, ewe mwanangu, innahu la yanbaghi li, kwa hakika hainipasi mimi, wala laka, wala haikupasi wewe, an natruka haulai niswa la rajula fihin, tuwaache hawa wanawake mama zako na hawa wasichana wa 9 tuliowazaa ambao pia ni dada zako, tuwaache bila mwanamme. Tukienda sote tukifa itakuwa ni balaa na mtihani. Na walikuwa ni wasichana wadogo wadogo. Walastu billadhi uthiruka biljihadi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala nafsi. Kisha akamwambia Abdullah akamwambia mwanawe Jabir, akamwambia ya Jabir, na pia mimi sikubali uniache nyuma, nikuache wewe uende na mtume. Mimi siwezi kukuachia hiyo khairi, najitakia mwenyewe, wewe bakia nyuma. Sasa baba na mtoto wanashindana, lakini baba akatoa amri. Qala walastu billadhi uthiruka biljihadi ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala nafsi. Qala fatakhallaf ala akhawatik, bakia nyuma uangalie dada zako wadogo. Qala fatakhallaftu alayhin, kisha akamwambia ya Rasulullah, sababu ya mimi kubakia jana kutohudhuria, kwa sababu ya mimi kubakia na kutohudhuria katika mapambano jana ni kwa sababu hii mimi sikuja. Babangu alinilazimisha nibakie kuchunga dada zangu. Kisha akasema wala uhibbu an tatawajjaha wajhan illa kuntu ma'ak. Akaambia madamu babangu amekufa, leo mimi nataka nikufuate na sitamani uelekee mahali ila mimi niwe pamoja na wewe. Fa'dhan li akhruj ma'ak, najua umeweka sharti wenye kuhudhuria wawe ni waliohudhuria jana mapambano, lakini nakuomba Mtume Mwenyezi Mungu nipe ruhusa na mimi niende niweze kukutetea na kukulinda na kutetea dini ya Allah. Hali kama hii, faadhina la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falam yakhruj ma'ahu ahadun lam yashhad alqital yawma Uhud ghayr, hakuna mtu alienda katika mapambano hii baada vita vya Uhud isipokuwa Jabir ibn Abdullah. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kiongozi wa munafiqin aliyevunja jeshi ya Waislamu, akarudi na wanajeshi 300, na yeye pia akaja. Alipona Jabir amepewa ruhusa, na yeye pia akaja kuomba ruhusa ili kuthibitisha kwamba yeye pia ni mu'min. Wasta'dhana Abdullah ibn Ubay ibn Salul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi an yadhhaba ma'ah, akaomba ruhusa aende naye. Faaba alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhalika waraddahu, kaambia no, we rudi, kaambia huwezi, rudi zako. Ayuha almu'min, wakatoka. Walipotoka akapewa Ali radhiallahu anhu abebe bendera, kisha akasema mimi natoka Madina, atakayeswalisha Madina, atakayeswalisha msikiti imamu baada yangu, na atakayechunga Madina, na atakayekuwa kiongozi amir wenu Madina ni Ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Ummi Maktum, sahabi ambaye alikuwa ni muadhin wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa na udhaifu wa kimaumbile. Alikuwa na udhaifu gani? Nishawahi kutaja. Naam, alikuwa a'ma, alikuwa ni kipofu, he was blind. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwachia yeye Madina, akamwambia huu ndo kiongozi wenu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka, ili hali bado hajapona, alikuwa bado ameumizwa katika vita siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Uhud. Wa kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa majruhun fi wajhi, ametoka ili hali anajeruhi, kuna injuries katika uso wake. Wa mashju'un fi jabhati, na amepasuliwa katika kipaji cha uso chake. Waqad kusirat rubaiyatu, na meno zake zilivunjwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita. Wa huwa mutawahinun mankibuhu al-ayman min darbati ibn Qami'a, na bega lake la kulia ilikuwa imeenda chini kwa sababu ya maumivu, alikuwa amepigwa upanga na Abdullah ibn Qami'a la'natullahi alayhi. Akatoka Mtume yuko katika hali kama hii. Wa rukbatahu majhushatani, na pia yuko na injuries, ameumizwa katika magoti yake. Wa kharaja ma'ahu jami'a man hadhara alqital bi Uhud ala ma bihim min aljirahi walqarh, wakatoka watu wote waliohudhuria katika vita vya Uhud, waliobakia wakatoka naye isipokuwa mtu mmoja ambaye ni nani? Tumemtaja Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ilivyopokewa katika Sahih al-Bukhari, Allah subhanahu wa ta'ala anasifu masahaba wameumia, wameumizwa, wana majeruhi, wamechoka, wamefiliwa, wamewazika masahaba 70 wakiwa ni baba zao na ndugu zao na marafiki zao. Ilikuwa hali nzito sana na ilikuwa ni mtihani mzito sana. Imagine mumeumia na mmetoka safari, kisha mmechoka kiakili, mmeumia kimoyo, morali imevunjika, kisha juu yake mnaambiwa nendeni mkapigane tena, na mwili umechoka na moyo umechoka.
Lakini madamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waliwaambia Allah anawaambia twendeni, wale masahaba wakaimwitikia Allah na mtume wake, hata kama tumechoka, hata kama nafsi tumeumia roho, hata kama tumefiliwa, lazima twende. Na hii ni istijaba, kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saa zingine wewe katika maisha yako waweza kuwa umechoka, umefanya kazi au umetoka safari na imebakia 1 hour salat al-fajr, na ukilala wajua hutaamka. Sasa imagine uchovu uliokuwa nao, alafu angalia, hebu fikiria uchovu masahaba waliokuwa nao. Wametoka vita, vidonda, bali mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam ana vidonda. Allah anawasifu masahaba walioitikia mwito. Allah anasema alladhina istajabu lillahi war-rasul min ba'di ma asabahumul qarh, na katika qiraa min ba'di ma asabahumul qurh, lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajrun adhim. Allah anawasifu wale ambao waliomwitikia Allah na mtume wake baada ya vita vya Uhud, siku inayofuata wakaambia twendeni tukapiganeni tena, na jeruhi waliokuwa nao na uchovu waliokuwa nao na dhiki waliokuwa nao na huzuni waliokuwa nao, walisema twendeni hivyo hivyo maadamu Allah na mtume wametaka. Allah anasema alladhina stajabu lillahi warrasul, wale ambao waliomwitikia Allah na mtume wake, min ba'di ma asabahumul qarh, baada kuwafikia yale waliopata katika maumivu na vidonda. Allah anasema lilladhina ahsanu minhum wattaqau lahum ajrun adhim. Allah amewaahidi ya kwamba nitawalipa malipo makubwa. Allahu akbar. Allah ni mkubwa. Akisema nitakupa kitu kubwa, wallahi ni kubwa ambaye hata akili yako haiwezi kufikiria. Kwa mhango waliojitolea na kwa bidii waliofanya na jihadi ya nafsi yao na uchovu na huzuni na maumivu na vidonda, bado walitoka. Allah anasema ni nyinyi ndo mnaangaliwa na mumepita mtihani huo, na kuna malipo makubwa nitawalipa. Aisha radhiallahu anha asema, amwambia Urwata ibn Zubair ambaye ni mtoto wa dadake Asma binti Abi Bakr, akamwambia yabna ukhti, ewe mtoto wa dadangu Urwa, kana abuka minhum, Zubair ibn Awam alikuwa miongoni mwa hawa watu ambao walihudhuria vita baada vita vya Uhud. Akamwambia wa Abu Bakar, pia babu yako Abu Bakar ambaye ni babangu radhiallahu anhu alihudhuria. Lamma asaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma asaba yawm Uhud, baada ya yale iliyofikia, baada ya kuwafikia yaliyowafikia katika vita vya Uhud. Wansarafa almushrikuna khafa an yarji'u, baada hapo wakawa ni wenye kurudi nyuma mushrikin. Sasa huku mushrikin wameamua kurudi Madina, na huku Waislamu na maumivu na uchovu na shida na huzuni wakaamua kutoka wakutane katikati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man yadhhab fi atharihim, nani yuko tayari kwenda? Wako takriban watu 600. Nani ambaye atawafuatiliza kwa nyuma wajue wamefika wapi? Kwa sababu ile ni jangwa, ni desert, mahali kama farasi watu 2000 wamepita kwa miguu na farasi na ngamia, ile itaonekana athari yao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nani yuko tayari kutangulia kuangalia wamefika wapi? Fantadaba minhum 70 rajula, watu 70 wakasema, ya Rasulullah, katika takriban watu 600 waliobakia sisi tutakwenda. Wakana fihim Abu Bakr wa Zubair radhiyallahu anhuma, ambao walikuwa ni walioenda katika hao 70, Kutangulia kuangalia mushrikini walifika wapi. Miongoni mwao ni Abu Bakar na Az-Zubair radhiyallahu anhuma wa ardhah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anaongozwa na Dhahak, Thabit ibn Dhahak al-Khazraji, mpaka wakafika sehemu inayojulikana kama Hamra al-Asad, wakapiga kambi pale jeshi ya Waislamu, na Waislamu wakabakia pale kwa muda wa siku tatu, na wakawa wakiasha moto, na ile moto ilikuwa usiku inaonekana kwa mbali, watu wanaona moto kutoka sehemu mbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hamra al-Asad, watu wakiona moto walikuwa wakija, kama mtu msafiri usiku alikuwa akija pale sehemu ya moto. Akakutana ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam na Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai. Na hii kabila al-Khuzai walikuwa ni majirani wa Madina, na wote walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, regardless awe mtu ni Mslamu ama si Mslamu. Al-Khuzai wote walikuwa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale miongoni ambao hawakuwa Waislamu katika kabila al-Khuzai ambaye alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huyu Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai. Na wakanat Khuza'atu muslimuhum wa mushrikuhum hawahum ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa roho yao wanataka Mtume Muhammad ashinde sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai, na Ma'bad siku hiyo alikuwa bado si Mwislamu, lakini baadaye atakuja kusilimu. Akasema, ya Muhammad, e Muhammad, ama wallahi laqad azza alaina ma asabaka fi ashabi, kwa hakika imetutia huzuni na ni jambo zito kwetu ya kwamba umepata pigo kubwa kwa masahaba zako, na nimepata habari watu 70 katika kundi lako wameuawa. Wala wadidna anna Allaha afaka fihim, na natamani kwamba Mwenyezi Mungu angekuhifadhi haya hayangekupata. Alikuwa na huzuni japokuwa yeye si Mwislamu. Na hii ndio ilikuwa hali ya kabila al-Khuzai, walikuwa wakimsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakiwa ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wote walikuwa wakimsupport Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Ma'bad ndo sababu ya vita hii kutopatikana. Sababu ya vita hii kutotokezea mara ya pili ilikuwa ni kwa sababu ya huyu Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai. Na hapa ilikuwa kabla hajasilimu. Akaenda katika msafara wake baada ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Tena mbele alipofika katika msafara akakutana na Abu Sufyan, yafanya nini? Yarudi. Qala thumma kharaja hatta laqiya Aba Sufyan ibn Harb wa man ma'ahu birrawha, akawakuta katika Rauha. Waqad ajma'u ar-raj'a, na walikuwa washasema sisi tunarudi, katika hali ya kurudi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashaba. Walikuwa wakishindana Quraish, turudi tusirudi, lakini Ma'bad alipowafikia walikuwa wote washakubaliana na walikuwa wanarudi. Falamma raa Abu Sufyan Ma'bad qala ma waraaka ya Ma'bad. Abu Sufyan alipomwona Ma'bad akamuuliza, emu niambie nani wako nyuma yenu, nani wanayokuja? Akamwambia Muhammad, nimemwona Muhammad ametoka Madina na yuaja kwenu. Kharaja fi ashabihi yatlubukum fi jam'in lam ara mithluhu qat. Asema nimemwona Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nimemwona pamoja na kundi lake, na amekuja na kundi ya jeshi ambaye sijawahi kuona idadi yao vile walivyokuwa wengi. Yataharrakuna alaikum taharruqa, wana hasira na nyinyi na wako na hamu ya kuwalipiza kisasi kwa yale mlioyafanyia. Waqad ijtamaa ma'ahu man kana takhallafa anhu fi yawmikum, na hakuja yeye peke yake, hapa kaongeza chumvi.
Akasema hakuja yeye peke yake, na amekuja na kila mtu wa Madina, wote wanakuja kuwaua, kuwamaliza. Sasa wao walikuwa ni wajua ni watu 600, lakini Ma'bad alipoambia amekuja na watu wote wa mji wa Madina, ikawatia hofu. Na pia akawaambia sijawahi kuona jeshi kuna hasira kama jeshi hili, namna wanavyochomeka, wako na hamu ya kuwalipizia kisasi wale ambao muliwaua na yale ambao muliwafanyia. Na juu yake idadi yao wamekuja na Madina nzima. Lakini hii ni uongo, haikuwa hivyo. Lakini Ma'bad alikuwa si Mwislamu, lakini alikuwa hataki shida imfikie nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa qad ijtama'a ma'ahu man kana takhallafa anhu fi yawmikum fihi min alhaniqi alaykum lam ara mithlu qat. Asema nimewaona wako na chuki na nyinyi ambaye sijawahi kuona mtu anamchukia mwenzake kama vile wanavyowachukia. Abu Sufyan akashtuka, akamwambia we haq ma taqul, we wasema nini? Mji wa Madina yote imekuja. Akamwambia eh. Sasa baada wao kukubaliana kurudi kwenda kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Uhud, wakasema la, hii italeta hasara. Akaanza kuwapatia nasiha sasa, akaambia mimi naona jeshi yenu imechoka, kule kuna watu fresh hawajapigana na mumewaua watoto wao na ndugu zao, hawa wanakuja kuwamaliza, lakini mimi nawapatia nasiha, ma ara wallahi an tartahila hatta tara nawasi alkhayl fawallahi laqad ajma'na alkarrata alayhim linastasil baqiyatahum qala fa inni anhaaku an dhalik. Asema mimi sione ila nyi murudi. Abu Sufyan akasema tumekusanyika tena turudi tuende tuwapige. Akaambia mimi nawakataza msiende, na nawahusia msiende, mkienda mtamalizwa. Idadi yao ni nyingi na wako na hasira na chuki, na nyinyi idadi yenu kidogo, na mutamalizwa. Nyinyi mmeenda tena mara ya pili, hamtaburudi hata mtu mmoja. Basi wakarudi nyuma. Ayuha almu'min, Abu Sufyan akaogopa, bali yeye na wengine wakaanza kukimbia mbio wafike Maka kabla hawajafikiwa. Na akakutana na njiani akifikia Madina, akakutana na mtu na Abdul Qais ambaye alikuwa akija Madina, akamuuliza aina turidun. Sasa Abu Sufyan wameanza kwenda haraka haraka wafike Madina kabla wafike Maka kabla hawajafikiwa. Kabla kufika Maka wakakutana na Abdul Qais, akamwambia aina turidun, mwataka nini, mwaelekea wapi? Akasema nuridu almadina, sasa sisi tuelekea Madina. Qala walima, kwa nini mwenda Madina? Qala, akasema nuridu almirata, twaenda kwa biashara kununua tende na ili tufanye biashara. Abu Sufyan akasema nitawapatia salamu mumfikishie Muhammad, mtamfikishia? Akamwambia naam. Qala fahal antum muballighuna anni Muhammadan risalatan ursilukum biha wa uhammilu lakum iblakum ghadran zabiban bi'ukadh idha wafaitumuha, na mimi nitawasaidia mizigo yenu na hizi mlikuwa mkienda nitawafikishia mpaka Maka, lakini munifikishie salamu. Wale wakaona watasaidiwa kubeba mizigo na jeshi hii kubwa. Qalu na'am, wakasema kwa nini tutafanya. Qala, mukifika huko fa akhbiruhu anna qad ajma'na as-sayra ilayhi wa ila ashabi linastasila baqiyatuhum, wadanganye waambie ya kwamba sisi tunakuja Madina na tunamlenga yeye, na hivi tuko njiani kuja na tumekuja na jeshi kuja kuwamaliza wale waliobakia. Lakini hapa Abu Sufyan amefanya nini? Amesema uongo, lakini ili kuwashtua nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika jeshi hili katika Hamra al-Asad, waka Abdul Qais akaeleza habari hizo kwa za Abu Sufyan, akamwambia wanakuja, wako nyuma, wamekuja kuwamaliza.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akaangalia masahaba na hali yao vile ilivyo, hakuongeza, alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanakuja kutumaliza sisi, tumtegemea Allah na Allah ametutosha na hatumhitaji mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hali hii katika suratu Al-Imran. Suratu Al-Imran imekuja aya 60 verses, inazungumzia ghazwati Uhud peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajrun adhim alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wale ambao waliojiwa na watu wakaambiwa inna an-nasa qad jama'u lakum, watu wamekusanyika, jeshi inarudi kuja kuwamaliza. Fakhshawhum, ogopeni, rudini. Lakini natija haikuwa vile alivyotarajia Abu Sufyan. Fazadahum imana, bali wao kusema hivyo imani yao ikazidi. Waqalu, wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl lam yamsashum su wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin adhim. Ibn Abbas asema hasbunallahu wa ni'mal wakil qala Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar. Nabillahi Ibrahim alipotiwa katika ile moto alisema maneno haya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waqala Muhammad, na Muhammad alisema sallallahu alaihi wasallam hina qalu, alipoambiwa inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, alipoambiwa watu wamekusanyika, Abu Sufyani na jeshi wamekuja wengi, wanakuja kuwaua, wanarudi kumaliza yale waliotaka kumaliza, nao ni kummaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Fazadahum imana waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Wakabakia pale kwa siku tatu, lakini ilipofika siku ya nne wakapata habari ya ukweli ya kwamba Quraish wameogopa na Ma'bad aliwadanganya, bali hata washakaribia wanaingia Makka. Ilipofika siku ya nne, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi akawaambia turudini, wakarudi. Hii ikawapatia nguvu Waislamu na ikajenga heshima ya Waislamu ya kwamba japokuwa waliumizwa katika vita vya Uhud, ilikuwa majirani zao na kabila za Waarabu yuwadharau na kila mmoja asema twende tukawapige vita, lakini walipotoka baada ya kuumia, alafu Quraish ndo wakakimbia, ikawajenga jina, kumbe hawa si watu wa kuchezewa. Nafikiri ilieleweka, sio? Ikawajenga jina, Waarabu wakawaheshimu zaidi na majirani wakawaheshimu zaidi na kabila za Waarabu. Kuna mmoja alishikwa katika vita vya Uhud ambaye hujulikana kama Abu Gharrat al-Jumahi, na huyu alikuwa ni mfitinaji mkubwa katika wale ambao waliosababisha vita vya Uhud kutokezea, ili hali yeye alihudhuria vita vya Badr. Ni huyu mtu Abu Azzat al-Jumahi. Huyu Abu Azza alishikwa katika vita vya Badr. Waliposhikwa watu kumalizwa, na Mtume alikuwa ameshinda katika vita sallallahu alaihi wasallam, akaomba msamaha, akatoa udhuru, akasema niacheni, akasema niacheni na munisamehe, mimi niko na wasichana wangu, nani atakayeniangalilia wasichana wangu? Kuwa na huruma na mimi Muhammad. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia na kuachilia, lakini shart, Ukisikia mahali tunapigwa vita usije kusapoti maadui zetu. Akasema anachukua ahadi, lakini alivunja ahadi. Na vita vya Uhud pia akafanya nini? Akahudhuria. Alipohudhuria akarudia maneno yale yale. Faqala ya Muhammad aqilni, e Muhammad, nakuomba unisamehe, wamnun alayya, na nifanyie favor uniachilie, fa inna li banat, niko na watoto wa kike. Na ni haya haya maneno alisema katika vita va Badr. Baada ya mwaka akaja katika vita vya Uhud, akamwambia wautika ahdan, nakupa ahadi, an la auda limithli ma fa'alt, nachukua ahadi sitarudia haya niliyoyafanya. Na exactly these words ndo alizosema katika vita vya Badr. Alisema ya Muhammad aqilni wamnun alayya fa inna liya banat wa'utika ahdan an la auda limithli ma fa'alt. Na katika vita vya Uhud akaja baada ya kushikwa akasema hivyo hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wallahi la tamsahu aridhaika bimakkata ba'da, wallahi hutarudi Makka tena. Wataqulu khada'tu Muhammadan marratain, uende ukawatangazia watu Muhammad ni mjinga, nimemdanganya mara ya kwanza amekubali, na sasa mara ya pili pia ameingia box. Asema sitakupatia hiyo opportunity. Akamwambia sakhirtu bi Muhammadin marratain, wataka kumfanya istihzai Muhammad mara mbili. Idrib unuqahu ya Zubair, akamwambia Zubair kata kichwa. Ikakatwa kichwa chake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza hikma iliyokuwa pale, akasema la yuldaghu almu'minu min juhrin marratain, mu'min haezi kuumwa kidole chake akatumbukiza katika shimo, kumbe ndani kuna scorpion, akamuuma mara ya kwanza, haezi kuingiza mara ya pili. Asema kweli sisi tuna huruma, lakini pia sisi si wajinga. La yuldaghu almu'minu min juhrin marratain, mu'min haumwi katika shimo hiyo hiyo moja mara mbili. Umeumia mara ya kwanza, saa hii ushajua ushaumia, mara ya pili huwezi kuingia katika hiyo shimo. Na hii ni hikma ya kwa nini yeye aliachwa. Kwa nini yeye aliachwa mara ya kwanza? Ni kuhurumiwa, lakini mara ya pili hakuachwa. Na hivi ndio ilivyokuwa mwisho wake wa Abu Azzat al-Jumahi, ndo akafa katika hali ya ukafiri. Tumemaliza kila kitu kuhusiana na vita vya Uhud, na leo tumeangazia Ghazwatu Hamra al-Asad, mapambano ambayo itokezee katika Hamra al-Asad ambayo ilikuwa one day after Uhud, siku moja baada ya Uhud. Na hii ni kuonesha imani ya masahaba, wakatoka baada ya vita vya Uhud ili hali wamejeruhiwa, wameumizwa, wamechoka, wana huzuni, lakini yote hayakuwa muhimu. Muhimu ni wafanye vile Allah na mtume wake walivyoamrisha. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma inna na'udhu bika min alhammi walhazan wa na'udhu bika min al'ajzi walkasal wa na'udhu bika min aljubni walbukhl wa na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashaikhina wa liaqaribina ولأصحابنا ولجيراننا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم افتح لنا أبواب فضلك، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب رزقك، اللهم افتح لنا أبواب العلم، اللهم افتح لنا أبواب العمل، اللهم افتح لنا أبواب الخشية. اللهم تب علينا، اللهم تب علينا، اللهم تب علينا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.